Welcome to Situma TV. Kama kawa, hapa kuna stories, kuna interviews na pia kuna nini? Kuna documentaries. Leo niko na legend anaitwa France. Wewe ni legend. Unajua hii legend, ma legend hapa Kenya wako wengi. Na mimi nasema, mimi husema hata sidhani kama na fall hapo kwa legend bado, cause kuna wale watu wamecheza mbele yangu bana, na wale na waenzi sana ni watu walikuwa wazito na wako mpaka wa leo.
Okay. Bado bado bado.
So hapo unajua Kenya kila mtu naonanga kila mtu so long as umecheza ball anasema wewe ni legend, Lakini niko hapa na former, kuna Gor,
We ni legend. Sony, Chemelil, Homeboys, Western Stima, Moroni.
Sony, Chemelil, Homeboys, Western, Moroni, bas Moroni, tutakuja kwa Moroni. Najua Moroni kuna kitu. So najua okay, hizo timu umetaja, kuna watu wamecheza na wewe, kuna watu wamekuona ukicheza, but saa hizi unajua kuna majensi ocho, kuna majensi unapata ni watoto wa siku hizi.
Eh.
Kuna wengine unapata wakikuona hivi ukisikia huyu alikuwa anacheza ball, hawawezi amini, unaona. So maybe tu kwa niaba ya yule kijana mwenye ana unajua hawakuona bana, hawakuona ukipika, Si wenyewe tumecheza na wewe tunajua vile ulikuwa unatengeneza hii kitu. So unaweza waambia tu majina, jani yako kidogo ya ball, hizo timu umechezea vile umezitaja, tukisonga.
Ah, ni sawa. Thank you, Jemo. Kwa majina ni Francis Ocholla. Nimecheza ball kwa timu kadhaa. Yani yangu ilianzia pale Makongeni, Ukongo vile inajulikana. So Ukongo tumecheza hizo ligi za chini. Kuna timu yetu hapo, kulikuwa na Makongeni Youth, kulikuwa na timu yetu ingine pia ilikuwa inajiita Wigu FC. So kutoka Wigu FC tukaenda Nation FC. Nation walikuwa wanacheza Super 2 hiyo time, kuna ligi ilikuwa inajiita Super 2. So from Nation ndo tukajoin Gor vifani sana 203. 203 tulijoin Gor vifani, wachezaji walikuwa Gor hiyo time na hizo shida shida zilikuwa mingi, so wameenda wamekula lunch, wachezaji wameepa na game ni saa 10
Wamepa. Na washakula.
washakula.
Ehe. Bila Kenya lakini
Sasa maofficial wa Gor sasa ni kutembea kwa mamtaa.
Wanatafuta wachezaji.
Nani anaweza cheza? Nani anaweza cheza? Sasa siku au kuja Kongo, bahati mzuri wakatupata, alikuwa na Boniface Oluoch na Uche. Tulikuwa tunatembea pamoja, alikuwa tuachani. Sasa wakatupata tu mahali pamoja.
Nasema twende.
Ikakuwa bana kujeni mtujazie tu pale. Hiyo ni saa 8. Saa 8 mbio mbio, tulikuwa hata tumetoka game ingine tu hapo mtaa. Tunatafuta vile tukule ndo tu relax. Haya watu washatuchukua mbio mbio. Kwenda huko ikakuwa hatuwezi kula hii time na game hiyo ni saa 10. Ikakuwa kitu kama maziwa hivi tuendeni game. Hivyo hivyo vimchezo game wakatupatia second half. Second half nadhani niliingia second half. Walikuwa wanacheza na Utalii. Nikacheza poa by then. Huyo kocha alikuwa anajiita Eliadero. Eliadero akasema, we anzeni kukaa mazoezi.
Kuja.
Kuja mazoezi. So by then nilikuwa nasoma bado Kamu. Na walikuwa na train study jioni. So ilikuwa nikitoka shule jioni napitia tu study tuna train tukisonga. Hiyo ni 203. Mwezi wa 8 hapo. So ikaendaenda tu nikaendelea kutrain nao hivyo hivyo. Nikakuwa kwa team. By then hiyo kitu ilikuwa kitu fani ilikuwa hiyo time hizi kadi hazikuwa. Kwa ni zile tu karatasi unabandika tu picha ya mtu na
Picha yako unacheza na jina ya mtu. Yo, tumetoka mbali. Mpira imetoka mbali.
So hapo nikaingia Gor hiyo 203 nikacheza mpaka hapa 206. Juu hiyo time Gor ilikuwa hakukuwa na kitu, ilikuwa tu ni ile
Watu wanapenda team kama kawaida, ile wanapenda Gor, Gor.
ni mcheze tu, labda mafano wakikuja wachange hapo mpate kitu, but hakukuwa na kitu. So Baadaye hapo 2006 kuna wachezaji tulikuwa nao. Kuna wachezaji walikuwa wametoka Shago, watu kama Jeff Odongo. Walikaa maisha ya Nairobi ikawalemea kidogo, wakarudi. Sasa siku moja 2006 naenda study, ona game ya Chemo, ai naona Jeff yuko hapo Chemo anacheza. Baada ya games nikaenda nikamuongelesha, akaniambia Chemo at least kuna kitu.
Kuja.
Kama unaweza kaa mwe kama.
Kuja tukaa hapa.
Sasa mimi pia nikatime tu 2006 hapo mwezi wa 8. Mimi huyo nimepigia Jeff. Nikaenda. Walikuwa na trials. So tukatrain hapo miezi kama 2. Ikakuwa kampuni wanataka tu watu 22. Watu 22 hii list ndio hii inajaa.
Itakuwa aje?
Washapunguza timu zao, imebaki watu karibu 23. Sasa ni mimi na kuna midfielder alikuwa anaitwa Peter Okoyo. Sasa Okoyo ameletwa na management kwa team. Mimi pia hapa kwa mazoezi pia niko sawa.
Uko sawa. Sasa kuna confusion.
Sasa watu
Kuna confusion ni mdosi atasema ama ni tunachukua talent.
sasa ikakuwa mambo sasa ni ngumu. Wachezaji wakawekwa sasa maveteran, ikakuwa nyinyi sasa hebu votini ni nani anabaki kwa hao wawili.
So of course wataangalia wachezaji, of course wanaona kwa uwanja. Na unajua mnaweza jua ndio mnaweza kuwa kwa problem kwa sababu pia msipochunga mtalipwa. Unajua mkichuja tena mtoto wa mdosi.
Bahati poa ikabaki tena. Wachezaji wameamua, Ocho ndabaki kwa timu. Dosi kabaki, dosi kabaki, hii namba acha tu tuchukue wote iongezwe.
Kapiga. Acha tuchukue wote, ikabidi by force.
Ikabidi tukabaki hivyo Chemo. Chemo tukacheza 208, hiyo 206 mpaka 208, 207, 2008 tukaruka tukaenda Agro. 208 tukaenda Agro tukacheza hiyo season moja. Tena nikarudi Gor 209.
Karudi Gor. Usha koma sasa.
Sasa hapo Gor tena tukapiga mpaka 2012 ndo nikatoka nikienda Sony. Sony tukacheza ya 2012, 2013, 2014 tukaenda Western Stima. 2015 na 16 nilikuwa Muhoroni. 2017 tukaenda Kakamega Homeboyz.
Tukapatana.
Tukapatana huko.
Kakamega Homeboyz.
Hapo tutapiga story yake.
Kakamega Homeboyz. By the way, Kakamega Homeboyz na Mike. Nakumbuka vizuri, unajua by the way, nikitoka contract yangu ikisha Tusker, Alan akaenda Kakamega Homeboyz. Wakati alienda, sasa akapewa job. So ikakuwa twende na yeye. Because Alan alikuja Tusker, mimi ndio nilimleta. Yeye naye akanibeba twende Kakamega Homeboyz. So tukaenda, kitu moja ilinishangaza, unajua by then kulikuwa na Mike coach. Hakutaka kwanza twende kwa sababu I don't know, alikuwa anaona kudeal na senior players, experienced players, kama kulikuwa na kaishu hapo kidogo.
Kulikuwa na
So tukifika, tukaambiwa, kama ameambia mdosi hatuneed kwa team. So Toto naye akasema nini? Akasema hapana, mimi ndawasign.
acha watu wacheze.
Wewe wacha usipowachezesha hakuna issue. Unajua kitu Toto alifanya? Amekuja, tumeenda pale hiyo hoteli inaitwaje, mahali anapenda kukaa hapo. So hakuja na contract. Akatupea. Alan amekaa hapa, mimi nimekaa hapa. Akasema pitieni hii contract nyinyi wenyewe. Alafu msign, si mnajua pesa nafaa kuwapea. Msign hapo, mweke pesa. Mimi naenda, ndarudi nichukue contract.
Nitarudi baadaye.
Unajua alituachia contract. Ajue hata tungetaka hata kuweka amount mingi, tungeweka na zingemtai.
Mungeweka.
So karudi tukampea. Sasa kwanza tizi. Wewe. Ni kama tulikuja siku mbaya. Unakumbuka kulikuwanga na the famous 12 minutes.
12 minutes run day one.
Day one. So tumezunguka, tumezunguka, tumeenda bana karibu 5 laps.
Tukasikia ndiye amefinya ati jamaa, hiyo speed ilikuwa chini sana.
Ndo sasa na time.
Ndio mimi nimeenda na time.
Ndo anaanza sasa.
Mimi nakwambia tulikimbia, tulikimbia. So tukaanza kujiuliza, ai, na hapa nitatoboa kweli ama huyu jamaa anatumia hii ni one way ya kutumia kwa nini kunifukuza? But nikasema wacha nipambane. Mike alikuwa coach mzuri, lakini tizi nayo, ama ulikuwa unaonaje tizi yake wewe? Kivyako tu ukiongelea by the way kuhusu hiyo tizi. Ocholla, usisema tu kweli.
Sisi Mike alikuwa na concentrate sana na hiyo fitness endurance. Na ilikuwa ni program yake, ni mazoezi yake ni predictable. Unajua tu Monday ni hii, Tuesday ni hii.
Mwaka mzima.
Mpata labda tu day ya mwisho na hapo tactical kidogo, but hizi days zingine unajua tu Monday tunaenda hii 12, Tuesday tunaenda ile circuit.
Ingine. Kuruka ameweka, alikuwa anaekanga muda. Anaweka muda badi mbele, anaambia muda, nataka useti pace. Muda anapeleka watu, anakupeleka, anakupeleka. Ukitoka hapo bana unafika kwa nyumba, unajiangalia hivi unajihurumia. Nakumbuka kuna siku tulikuwa tunacheza na Ulinzi. Sasa hiyo siku nakumbuka tulikuwa tumetoka I think kucheza Nzoia. So hiyo siku ameongea kwa dressing room. Tumeongea karibu 1 hour. Tumark kona tufanye sijui nani. By the way, game tulifungwa na same same thing tumeongelelea kwa set piece.
Set piece.
Then nakumbuka wakakuingiza, Ocho tuko down. Enda enda tufanyie maneno.
Ingia.
Sasa game ikiisha bado tume lose. Nakumbuka kwa dressing room akakuja akasema, unajua Mike alikuwa na ile ya game imeisha hata hawachi mtulie.
Hapo hapo.
Amekuja na nyinyi hapo hapo anakuja, sijui hamkufanya nini, hamkufanya. Nakumbuka hiyo game. Akwambia zile za Ocho, nimekuingiza kwa game, hakuna kitu umesaidia hii game. Alafu Ocho ati, coach, singesaidia kwa sababu mimi nimeingia, naona tu mpira zikipita. Nikikuja kuchukua imeenda.
Inapigwa.
Nikienda kusupport imerudi.
Imerudi.
By the way, nini ilienda kwa mind yako hiyo siku by the way? Hiyo siku unajua siku, okay, nilijua umekasirika. Nini hasa sana ilikuudhi hiyo siku? Kwa sababu kuja zile za coach, siwezi kusaidia. Mimi nimeenda kucheza lakini mpira zinapita. Nini ilikuudhi sana by the way hiyo siku?
Juu tuko down ndio, na Ulinzi ni watu walikuwa ni watu physical. So once ukipiga ball watakuwa wanazirudisha. Sasa si mimi nilikuwa na expect sisi mimi umeniingiza sasa at least to change style yetu kidogo.
Ya kucheza.
Tuweze ku but sasa hii coach umetuingiza na umepea defense instruction.
Kutukae na ball.
Ball usipeane hapa. Piga mbele. Sasa hapo sisi tutakusaidia aje?
Sema coach, singewasaidia. Hii ball kila time nakuja inaenda. Nikienda inarudi.
Walipia amerudisha.
But by the memorable moment zako pale Homeboys na Mike ni gani?
But
Zenye unaona ilikuwa kando na hiyo. Najua kuna kadhaa yenye unaona ilikuwa very very funny. Ziko kadhaa.
Mike tumeanza naye kwanza, nikirudi nyuma kidogo, nikienda Chemo, Mike alikuwa bado kama player coach. So Chemo pia tumework naye, tumecheza naye, akakuwa kama anatuhandle kama nikisign yeye alikuwa hapo kama player coach. So kitu funny ilikuwa mpaka na Pato, coach Pato pia alikuwa Chemo hiyo time. Sasa ilikuwa Chemo game mingi, Mike ni player coach, ataanza. Sasa akianza sasa senior player ule yuko nje ni Pato, sasa ndo anakuwa kama coach.
Coach.
Sasa kitu funny ilikuwa game ikienda second half, game imechezwa chezwa, Pato ananitoa Ocho, enda warm. Sasa toa Mike.
Toba.
Hey.
Hizo ondoa coach.
Toa coach.
Hey.
Hey.
We.
Hey, ilikuwa noma. Ushaona ile umeenda kwa touchline. Hey, refa ameinua, kocha akiangalia ni yeye. Hey. Ah. Nani amepiga?
Anakataa.
Ah.
Anatoka kweli.
Jishainuliwa, inabidi akamba anakama anakuja, nani amepiga hii sasa?
Lazima ukuje. Pole. Sababu.
Kuna siku moja performance results zilisumbua kidogo. Sasa after zimesumbua kidogo, Toto akasema coach wakae kando kwanza. Na before that nakumbuka tulikuwa na meeting. Tulikuwa na meeting nyingine hapo. Sasa kwanza alikuja akaongelesha wachezaji zile, unakumbuka ulikuwa hiyo meeting akiambia watu, wewe kwanza hata umekaa hapa sijui how many years hujanunua hata baiskeli. Unasikia?
Anaenda one by one.
Anaenda one by one, anatoka kwa huyu anaenda kwa huyu. Sasa hiyo siku ameambia macoach, enda pale niongeleshe wachezaji.
Which is
Hata hawajaenda mbali, anaongea akaanza kwanza na kwanza hao makochi na wadai, wamenikopa pesa mingi sana. Sasa Imonje anamwambia Ndusi, unajua wanakusikia? Ati hawanisikii. Nikipata umemwa ati hawako mbali.
ndio hao hapa.
Hey, songeni huko, songeni, songeni. Sasa akaweka kando. Unajua nani alitake over? Nakumbuka Imonje. Hiyo siku tumekuja tizi, Imonje amepanga vitu bana. Amebadilisha kama ni diet, amepanga ni tofauti sasa leo tunafanya kumbe Mike anakam. So Mike kutokea huko Imonje anamuona ati, kwani coach tena alikuwa anakuja? Anambia sisi hatujui. Nyinyi yenu pame ofisi. Wewe umekuja uliambiwa nini? So Mike amekuja tena stop. Tizi imesimamishwa tena. Mike unajua vile umesema program yake ya kawaida. Amerudi kwa ile yake ya kawaida.
Ile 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 ile.
Imonje akachukua kitabu. Imonje siku unajua alikuwa ameandika vitu chini sana. Hiyo training by the way alikuwa anataka kuipiga, alikuwa ameiweka, ameipanga vizuri, lazima tuipige.
Ameipanga vizuri.
But haikupigika. But anyway, Mike Jeta is a good guy.
Kabisa.
Na by the way fitness nayo utapiga mpira kama uko fit.
Vizuri.
Ukatoka by the way, ulitoka hapo kaenda Chemo. Kuna Moroni.
Ni kutoka Homeboys.
Kuna Moroni, nataka kuongelea Moroni. Kuna time nilisikiza Radio Jambo. Wachezaji walipigwa sana mangumi huko. What happened hiyo time?
Kitu ilihappen hiyo siku nadhani tulikuwa na game. Ilikuwa tuko na game ama ilikuwa tuko na game. Tulikuwa tuko na game over the weekend na hii kitu ilihappen kitu kama Wednesday. Adagala ni ule mdosi team anaona game inakaribia, ni mtu sasa ana monitor movement za wachezaji wake. Hizi sasa bado siku mbili game ifike. Sasa kuna watu wake wana monitor movement za wachezaji. So hiyo siku ni kama alisikia fununu kama kuna wachezaji wako nje, wako kwa mabaa
Wanapiga mavitu.
wanapiga mavitu. So si Adagala kamobilize watu wake. Ai, masaa 5 wakaanza kwenda kwa manyumba za wachezaji.
Hiyo ni usiku.
So usiku. So nabishiwa, tata, Jemo huko? Ah, niko. Ah, hebu fungua. Fungua ama tuvunje. Sasa wengine walikuwa na shuku labda kuna watu wako na mademu kwa marooms. Sasa ikakuwa wachezaji juu ukishanibishia ulize nani, yani nini? Ushajua niko kwangu. Sasa fungua ama sasa wachezaji si pia ile fungua ama tuvunje, wachezaji na ile vunja.
Vunja.
Sasa watu hawakujua ni jokes.
Hawakujua nani yako.
Sasa wale nao rap wamekanyaga mlango
Ndani.
ndani.
Hey.
Wana confirm. Ikakuwa hata mimi alikuwa nakaa hii area, alikuwa nakaa, alikuwa na nyumba pia za Adagala karibu 6. Wakakuja huko sasa ile pia kuja Ocho huko, na naambia sisi tuko. Sasa sisi huko hakuwa na issue. Sasa hii side nyingine juu kulikuwa na area kama 3 wachezaji wanaishi. Juu area yetu tu alikuwa tu ana confirm Ocho mko, tuko. Wanaenda. Sasa si kumbe huko wameenda wamekanyaga kanyaga wamevunjia wachezaji wa mlango.
Milango.
Au kutoka hapa kwangu. Baada ya dakika kama 10 ile geng ya huko. Ya huko ndo walikuwa majority.
Ikakuja.
Majority wamekuja hapa kwangu. Hii ndio kitu imehappen. Sasa mtu hakupatikana kwa nyumba ilikuwa Bebeto Luamba.
Sasa si time wachezaji wamekaa, wanani explainia, hivi ndo vile imekuwa. Mimi naambia hata hao majamaa wamekuwa hapa na wameniita tu na wameenda.
Wakaenda Kumeendaje?
Kwani huko kwani wamefanya nini?
Kumekuwaje?
Ai, ikakuwa huko kwa na hizo vituko huko, alivunja vunja mamlango. Bebeto sasa pia Gaza akampigia juu Gaza ndiye alikuwa mtu wake. Tie bana, hauko hapa na watu na confirm hauko wanakutafuta. Bebeto kumbe alikuwa ulevi zake. Sasa na ile ulevi.
We?
Akasikia watu wanakutafuta ni kama wanataka kukupiga. Ile sasa mtu alimpa information kama alimpa information wrong.
Wrong.
Bebeto amekuja masaa wachezaji wamekuja tuko mahali pamoja. Bebeto amekuja sasa na ile hasira. Nani huyu Adagala na ametumana ameenda kwake huko kwa boma mbio. Kufika huko Bebeto analeta uona.
Kwa mdosi.
Kwa mdosi. Sasa kuna wachezaji pia walikuwa wanaishi hapo karibu. Kuna Faruk alikuwa anaishi hapo karibu na mdosi na mchezaji fulani. Au mchezaji kuna mchezaji alikuwa anaitwa Yusuf. Yeye pia kusikia hiyo commotion, akaamka mbio mbio kwenda kuona nini ina happen.
Inaendelea.
Kufika hapo anaona wale watu wa mdosi wanapiga Bebeto. Yusuf pia anauliza, bana, mchezaji anapigwa umesimama hapa.
Wameleta issue.
Sasa alienda kwa Dagala. Mchezaji anapigwa umesimama hapa bana.
Mdosi yuko tu ametulia.
Mdosi pia ashatupia Yusuf ngumi.
Imekuwa huo.
Sasa sisi Yusuf tena simu. Ocho bana, watu Bebeto anapigwa hapa mkuja. Sasa ikapata hii simu inalia, niko nao wachezaji wengine. Sasa tena sisi mbio huko.
Mmeenda
Huko sasa tena kumewaka. Bebeto sasa amekasirika, sasa ni mamawe
kwa mdosi.
hataki kuona mtu mbele yake.
Ilikuwa by the way,
Ilikuwa si
ilikuwa scenario ngumu cause nakumbuka there was at the same time walihave kuita wachezaji wakakuja pia, wakakuja walikuwa wameitwa sijui wakuja Radio Jambo, but pia kulikuwa na zile za usijaribu kwenda mahali unajua pia ukienda watu walikuwa bado na contact, so pia okay, ilikuwa pia a good idea cause unakuja ku explain nini, kama ni issues zimetokea ilikuwa ikuwe behind the scene.
unatishwa.
But the same team, kuna hii story lazima tuambie. Ulikaa kwa stool nje mpaka asubuhi, hata kama utataja jina nini
Ai, hii team, hii story hii sasa nikimalizia sasa tulienda.
Ehe.
Ikakuwa mambo sasa noma, wachezaji sasa tuko nje wote hiyo usiku. Ikakuwa wachezaji, ikakuwa sisi haturudi kwa hizo makeja za huyu jamaa. Si tuna kesho, si tunaenda. Watu wapack vitu zao, si kesho kila mtu anaenda.
Aishie.
Sasa hapo usiku tukaenda tukatafuta room moja, watu wakakaa. Sasa hapo watu wamekaa ni masimu tu, watu wale hawana doa, watu wanatafuta, watu wanatafuta. Ikakuwa wachezaji wameongea, tunaenda Nairobi, tunaenda kwa ofisi za watu wa KPL. Sasa usiku ni watu wanatafuta tu, watu wanatafuta tu do. Kidogo kidogo namba watu wa basi Kawere pia watu mtu ashapata basi washaongea nao, basi itapita tu hapo ichukue wachezaji. Si tulikaa kwa hiyo room hivyo hivyo mpaka asubuhi.
Asubuhi. We.
Timu nzima.
We. We. Ehe.
Sasa timu nzima asubuhi. Asubuhi basi inakaa Kawere imefika, watu ndani. Dagala anabembeleza watu, bana, tukaeni tuongee wachezaji ile sasa mob ishajisaik, hii ndio decision tumeamua.
Umeamua.
Watu wanaenda. Watu ndani ya basi. Dagala pia ametoa ile matri ya team na gari yake.
Nafuata.
Sasa inafuata.
We. Ehe.
Sasa ni mbio, anasimama, anaingia mbele ya basi, amesimama, inabidi dereva basi apige break. Ajaribu tena azuie gari hapo, sasa akuje aongeleshe watu. Watu bado wamekataa.
Wamekataa.
Ajaribu aseme bana, nawarudishie do yenyu bana, hiyo mmelipa bana. Kujeni tuongee. Ile matri pia iko hapo nyuma. Watu wamekataa tena, tena tunaenda.
Hawataki kabisa.
Tena sasa ni anafuata na simu. Ocho bana, ongea na hao watu bana. Nini?
Walitufuata mpaka Londiani.
Serious? Hey.
Mpaka Londiani. Tulikuwa na Doc wa team, Doc na alikuja mpaka Nakuru akijaribu convince watu turudi. Watu walikataa.
Mambo ikashindikana.
Watu wakuja Nairobi. Watu wakaenda wakaripoti KPL hapo. Kuna wale walikuwa narudi Moshagot kwa sort fair.
Wakaishia.
Wengine wale walikuwa hawataki kurudi. Nadhani kwangu nilios karibu watu 8.
Hey. Waliona hawezi rudi.
Ndio hawezi rudi, anasema wacha tukae hapo. Sasa ikakuwa sasa hapa Dagala ikakuwa wale vijana wadogo wadogo kwa timu, hebu acha sasa tujaribu sasa kuongelesha hao warudi, wale maveteran.
Tusaini. Warudi.
But sasa ilikuwa kijana akipigiwa, tafuteni Ocho kwanza, tafuteni Ocho.
Ocho kwanza.
Ikakuwa hii kitu sasa ni ngumu.
Imekuwa ngumu.
Baada ya siku 3 ikabidi sasa nipigie.
Akutafute. Nitafutie jeshi rudi.
Tukaongea, nikamwambia tu mimi nitawaongelesha, then kitu ataniambia tutaongea. Ikakuwa tukaongea na wachezaji, kajaribu kuexplainia. Sasa temper zilikuwa zisharudi chini.
Imerudi chini. Hasira imepungua kidogo.
Sasa at least watu wanaweza reason. Ka reason nao haikakuwa Adagala, basi wewe panga meeting, mimi nikuje na wachezaji kadhaa, representative wao kadhaa, tukutane Kisumu na utume fare. So nadhani nilienda na watu kadhaa, Ochomo akiwa mmoja, Victor Mune huyu kwa FC, kwa na wachezaji wengine. Kaenda Kisumu meeting. Meeting tulikaa kuanzia asubuhi, meeting ilikuwa inaisha jioni 6. Juu ni meeting na brief wachezaji, ni meeting na brief wachezaji. Tumefikia hapa, hey, ikakuwa ndo watu warudi basi. Tumebakisha game kama 5 ligi ishe. Lipa wachezaji salari yao mpaka hii time ndo watu sasa hata mtu akirudi, ushamalizana na yani ya kuchezea tu boli aende.
Anakuwa ametulia kidogo.
Ilibidi wakubali.
Na mkamaliza. So ilikuwa very nini, ilikuwa very awkward situation, but again watu walikuwa wanaelewa Adagala vile na operate. Generally anapenda ball. So usisonge, kaa hapo. Nataka tukirudi lazima Ocholla atuambie. Kuna siku amekaa kwa stool kutoka usiku mpaka asubuhi. Atatuambia shida ilikuwa ni gani. Usisonge mbali.